Alkalamu ala alahkami shar'iyya, maneno kuhusu hukumu za kisheria, anakusudia sheria ya Kiislamu. Yankasimu ila arba'ati mabahith, inagawanyika katika matafiti manne. Matafiti mangapi? Manne. Tafiti la kwanza alhukmu, tafiti la pili alhakimu, tafiti la tatu almahkumu fihi, na tafiti la nne walmahkumu alayhi. Kwa tutasoma alhukmu walhakim walmahkumu fihi walmahkumu alayhi. Sina haja ya kufafanua yote kwa sababu uko mbele kila moja litafafanuka. Tuanze na almabahathu alawwal alhukmu. Tafiti la kwanza hukumu. Taarifu, utambulisho wake. Aksamuhu, vigawanyo vyake. Anwa'u kulli qismin, aina ya kila kigawanyo. Taarifu alhukmu, utambulisho wa hukumu, yani definition, fasili. Alhukmu fi lughati, hukumu katika lugha ya Kiarabu alman'u, asili yake ni kuzuia. Kuhukumu manake nini? Kuzuia. Wa inda alusuliyina, na katika watu wa usuli ndio fani tunaisoma hukumu ni hii ifuatayo. Hapo ndo definition inapoanza. Huwa khitabu Allahi ta'ala almutaalliqu bi af'ali almukallafina biliqtidai au at-takhyiri au alwad'i. Hapa ndo inapokuja taarifu, utambulisho wake. Huwa khitabu Allahi, hili ni agizo la Mwenyezi Mungu Taala mtukufu. Hiyo hukumu ni agizo la Mwenyezi Mungu. Siku hizi tukisema agizo manake kama vile amri. Kuna lile agizo kwamba mmekuagiza uniletee kitu fulani, uniletee kitu fulani, eh? Lakini vile vile neno la maana ya pili ya agizo manake ni amri, katutaka tufanye. Ndio khitabu. Na wengine watafsiri neno kwa neno hutubio, lakini Mungu hatoi hutuba. Mungu hahutubii, tunahutubia ni sisi, eh? Khitabullahi ni agizo la Mwenyezi Mungu Taala mtukufu, almutaalliqu, lenye kufungamana bi af'ali almukallafina, na vitendo vya wanaolazimishwa na sheria, vitendo vya watu wenye akili timamu, walio Waislamu, watu wazima, ndio mukallaf. Kwa hivyo agizo la Mwenyezi Mungu linafungamana na vitendo vya watu wa aina hiyo, biliqtidai, kwa njia ya kulazimisha, au takhyiri, au kukhiarisha, au alwad'i, au kuwekeza. Njia tatu: kwa njia ya kulazimisha au kukhiarisha au kuwekeza. Naomba upige mistari mitatu tofauti. Kwenye iqtidhaa piga mstari peke yake, kwenye takhyiri piga mstari peke yake, na kwenye wad'i piga mstari peke yake, uweze kujua mambo matatu ya iqtidhaa, takhyir na wad'i. Agizo huwa khitabu Allah Ta'ala, hilo ni agizo la Mwenyezi Mungu mtukufu, almutaalliqu, lenye kufungamana bi af'ali almukallafina, na vitendo vya wanaolazimishwa na sheria, biliqtidai, kwa njia hiyo ya kulazimisha, au takhyiri, au ya kukhiarisha, yani anakuwa na uchaguo na choice, akitaka anafanya, akitaka hafanyi, au alwadhi, au kuwekeza, kwa maana kuwekea jambo jingine kwa ajili ya jambo jingine. Tutaona huko mbele. Hiyo ndio watu wa usuli. Kwa hivyo watu wa usul fiqh wakiuliza ma huwa alhukmu, utaanzia hapo, huwa khitabu Allah ta'ala almutaalliqu bi af'ali almukallafina biliqtidai au takhyiri au alwadhi. Umemaliza definition. Kwa wale waliosoma skuli wanajua haya mambo, hasa waliosoma mambo ya chemistry, mambo ya physics, suala la definition linakuwa muhimu sana, hasa katika ma chemistry teacher. Unakumbuka mambo ya chemistry na masuala ya ma definition. Kama definition huziwezi, chemistry itakupa tabu sana. Kwa hivyo na hii vile vile lazima ujue definitions, utambulisho wake. Hao ndio watu wa usuli fiqh wenyewe. Wa inda alfuqaha, na kwa watu wa fiqh, yani watu wa sheria moja kwa moja, si watu wa falsafa ya sheria. Hii usul fiqh ndio falsafa ya sheria, iko juu ya sheria kitaaluma. Watu wa sheria ni wale ambao tayari sheria ishatungwa, wanazifanyia kazi tu. Hawa wako kwenye usuli, wako juu, wanakwenda kuzichambua zile sheria zenyewe. Hasa kwa watu wa sheria, huwa al-atharu, ni ile athari alladhi yaktadhihi, ambayo huhukumiwa khitabu shari, na agizo la Mwenyezi Mungu fil fi'li, katika vitendo, kalwujubi wal hurmati wal ibaha, kama vile wajibu, haramu na uhalali. Hizi ndo ahkamu. Wewe kitabu chako kiko wapi leo? Wewe huna kitabu hicho hata siku moja? Eh? Leo kiko wapi? Ukitikisa kichwa hivi nakuwa sifahamu. Umekisahau hukutokea nyumbani kwako, umetokea nyumbani kwa mtu mwingine. Sawa mzee. Sijakuzoea hivyo mie kwa kimada, amezoea unatokea nyumbani kwako tu. Yaani mada hizi za kuzungumza, katika hizi mada za kuzungumza mimi sijakuzoea wewe kuzungumza namna hiyo. Ulifikiri kimada vipi manake? Mada za kuzungumza yani. Haya, kwa hivyo katika fiqh kuna alwujubu walhurmatu walibaha. Hakuna anayekwenda live, wao wanajua wote. Alwujubu walhurmatu walibaha ni ule wajibu na uharamu na uhalali. Kwa hivyo kwenye fiqh wanaizungumza ile hukumu yenyewe iliyotolewa.
Lakini kwenye usuli wanaizungumza hukumu tangu inapotengenezwa. Labda nikupe mfano mwingine haraka haraka tufahamiane. Inakuwa kwa mfano kuna kiwanda alafu kuna supplier. Una kiwanda industry kinatengeneza bidhaa, alafu una msambazaji wa bidhaa. Huyu msambazaji wa bidhaa anaisambaza bidhaa ishatengenezwa. Lakini yule wa kiwandani anaanza kwenye raw material, mali ghafi, mpaka anaitengeneza ile bidhaa. Kwa hivyo usulul fiqh unakuwa ni kiwanda cha kutengeneza sheria. Lakini fiqh inakuwa sasa ndio maghala na maduka ya kuisambaza nini? Sheria ambayo ishatengenezwa. Kwa kwenye fiqh unapata kitu product kamili ishatengenezwa. Kwenye usuli unaanza tangu inapoanza kutengenezwa ile sheria. Kwa hivyo usul fiqh uko juu zaidi kuliko ile fiqh yenyewe. Na ndio maana hata likitokea kosa kwenye fiqh, usul fiqh una nafasi ya kurekebisha, kwa sababu usul fiqh ndio kiwanda cha kutengeneza sheria. Kwa hivyo hapa tunasoma taratibu za kutengeneza sheria ya Kiislamu. Tumefahamiana vizuri hapo? Atakupa mfano. Faqauluhu ta'ala, basi kauli yake Mwenyezi Mungu mtukufu aliposema aufu bil uqudi, Suratul Maida, ya alladhina amanu aufu bil uqudi, enyi mlioamini timizeni makubaliano au tekelezeni mikataba. Yani uqud inakuwa aqdi ni mkataba, na uqud inakuwa ni mingi mikataba. Aufu, timizeni, tekelezeni mikataba, tekelezeni makubaliano. Aya nzito sana, lakini watu wengi tunaipita haraka haraka. Suratul Maida yenyewe, ya ayyuhalladhina amanu aufu bil uqud, enyi mlioamini timizeni mikataba, tekelezeni makubaliano yenu. Mnapokubaliana muwe waungwana wa kutekeleza yale mnayokubaliana. Hii ni sehemu ya imani. Kasema ya ayyuhalladhina amanu aufu bil uqud. Hii ni Suratul Maida yenyewe, tena aya ya kwanza ndio sura inafunguliwa kwa aya hiyo, ya ayyuhalladhina amanu aufu bil uqud, sura ya 5 aya ya kwanza, Suratul Maida. Maana sura ya kwanza ni Al-Fatiha, ya pili Al-Baqara, ya tatu Al-Imran, ya nne Nisa, ya tano Al-Maida, kwa mpangilio wa msahafu. Aya ya kwanza tekelezeni. Kwa hivyo kutekeleza mikataba. Hadha an-nass, dondoo hili lililotoka kwenye Qur'ani, almutaalliqu, linalofungamana biifa'il uqudi, kutimiza mikataba, huwa nafsuhu, dondoo lenyewe hili, alhukmu shar'i, ndio hukumu ya kisheria inda alusuliyina, kwa watu wa usuli. Watu wa usuli wanasema hukumu ndio hiyo aufu bil uqud, kwa sababu ndio ilipotengenezwa sheria ya kutimiza mikataba. Aya hii ndio inatengeneza sheria ya kutimiza mikataba, na mikataba imetajwa kwa wingi hapa, uqud, makubaliano yote. Kwa hivyo ndoa ni mkataba, biashara ni mkataba, kukodisha ni mkataba, kumwajiri mtu kufanya kazi ni mkataba. Wala usichukulie lazima hiyo imeandikwa. Makubaliano tu yote ni mkataba. Kwa nafikiri ndoa za mababu zetu na mabibi zetu ziliandikwa? Kulikuwa kuna vyeti vya ndoa wakati huo na risiti. Si ushapinda goti tu. Zawajtuka iyaha bihukmi kitabillahi munazzal wa sunnati nabiyil mursal wa ala imsaki bima'rufin au tasrihin biihsan. Sema qabiltuha, umemkubali, ngoma tayari, ndo mkataba ule. Ndio kwa wale wa manga unachezea kofi la mgongo. Ba! Zamani wewe umepigwa kofi, ulilipata kidogo eh? Wa zamani wa manga lazima upate kofi la mgongo. Weka, ukichelewa kidogo kuinuka, mwanamume jikaze, unapigwa kofi la mgongo. Siku hizi imeanza kupungua pungua, mila si nzuri ile, wengine hufanya chuki likawa kofi kubwa, pengine binamu yule kamkosa yule binti anakuja kukutandika wewe. Na wengine mikono yao kama misasa, kofi lake linachuna. Zile desturi tu, wala dini haijazungumza hivyo. Mimi sikuwahi kupigwa kofi, nilinyanyuka nikalipangua. Wakati ule bado mbichi kijana ile. Maliza tu ile fatha hajaanza kutamka yule cheka, mimi niko wima tayari, anayekuja na aje shampangua. Na nyie mkongwe mnayo bado ile Pemba mila ile mmechukua kwa manga ile mmeitia, na nyie Waswahili pia mnaiga mambo ya kimanga. Haya, twende. Aufu bil uqud, timizeni mikataba. Kwa mkataba wa aina yote, ikiwa wa vita, ikiwa wa amani, baina nchi na nchi, baina kampuni na kampuni, baina mtu na mtu, baina serikali na raia, zote ni aufu bil uqud. Hata hii siasa ya kusema watu wanatoa ilani yao ya uchaguzi au manifesto yao kwamba tukishinda tutafanya hili, tutafanya hili, tutafanya hili, ndio mkataba ule. Hasa ukichaguliwa, aufu bil uqud, timiza mkataba, yale uliyoahidi yatekeleze. Zote zinaingia katika aufu bil uqud, timizeni mikataba. Kwa hivyo imekuja katika maana pana sana, haikuzungumzia habari za ndoa tu.
Aya ya kwanza hiyo ya Sura Al-Maida. Hadha an-nasu al-mutaalliqu, basi ndio hili linalofungamana biifai al-uqudi, la kutimiza mikataba, huwa nafsuhu, ndio lenyewe al-hukmu shar'i, hukumu ya kisheria inda al-usulina, kwa watu usuli, kwa sababu ndio linalotengeneza sheria zote za kutimiza mikataba. Wa atharuhu, na athari zake, wa ma yaktadhi, na anayoamuliwa min wujubi, katika kupasa alifai kutekeleza bila uqudi mikataba, huwa alhukmu, ndio hukumu inda alfuqaha, kwa watu wa fiqh. Kwa watu wa fiqh wataangalia aufu bil uqudi, watakuletea ndoa, ndio itakuwa aufu bil uqudi, watakuletea mkataba wa biashara, aufu bil uqudi. Wao wanakwenda kwenye vitu vinavyotendeka sasa, lakini watu wa usuli wanakupa ile falsafa nzima ya ulazima wa kutekeleza mikataba. Watu wa fiqh wanakwenda kwenye ile mikataba yenyewe mmoja baada ya mwingine. Na kwa watu wa fiqh watakwambia kwa hivyo ni lazima kutekeleza mkataba kwa mujibu wa aya hii, aufu bil uqud. Wa mithluhu, na mfano wake vile vile, wa aqimu salata wa atu zaka, simamisheni sala na toeni nini? Zaka. Kwa watu wa usuli watakwambia hiyo ndo amri, lakini sasa watu wa fiqh watakwambia huo ndio wajibu wa kusali na wajibu wa kutoa nini? Wa kutoa zaka. Wale watakuja kwenye vitendo, wale watabakia kwenye uchambuzi wa ile sheria yenyewe. Wa qawluhu subhana, na kauli yake Mwenyezi Mungu kusema wala taqrabu zina, wala msisogelee zina. Wengine wanasema msikaribie, wengine wanasema msisogelee. Lakini hiyo ndo maana hiyo hiyo moja tu. Kwa hivyo katika usuli itakuwa hii ndio ile amri ya kukataza ambayo inaitwa nahi. Katika jeshi hakuna katazo, kuna amri ya kutekeleza na amri ya kutokutekeleza. Ndio utasikia jeshi lilitoa amri ya kutotembea ovyo, wanaita amri wao. Hatusemi katazo la kutembea ovyo, wanasema amri ya kutotembea ovyo. Lakini ndio ile ile amri ya kuto na amri ya kutekeleza na kuacha kutekeleza. Huku kwetu sisi kuna amri na katazo. Tumefahamiana? Kwa hivyo hili ni katazo au amri ya kuto. Inaosema wala takrabu zina, wala msisogelee nini? Zina. Kwa watu wa usuli hapo ndo penye dondoo lenyewe na sheria yenyewe. Lakini watu wa fiqh watakwambia nini? Almutaalliqu binnahi, iliyofungamana na katazo, ani zina la zina, huwa alhukmu inda alusulina, ndio hukumu kwa watu wa usuli. Wa atharuna, athari zake, almutaratibu alayhi, zinapatikana juu yake, wa huwa nayo ni nini? Hurmatu zina, uharamu wa zina, huwa alhukmu inda alfuqaha, itakuwa ndio hukumu kwa watu wa nini? Watu wa fiqh. Tumekuwa watu wa usuli ni kama kiwanda na watu wa fiqh ni kama wasambazaji wa bidhaa za nini? Za kiwanda. Wote wako katika mlolongo mmoja wa kazi, mmoja anatengeneza na mmoja anasambaza, lakini ni kitu kinachoingiliana. Wa mithlu, na mfano wake, la yaskhar qaumun min qaumin, aliposema Mwenyezi Mungu wasiwadhalilishe watu watu wengine. La yaskhar qaumun min qaumin, wasiwadhalilishe watu watu wengine, kuwaona hawa watu duni hawana maana, wakavirondo, pangu pakavu tia mchuzi. Wasidhalilishane. Hii iko wazi. Na hiyo katika sura gani? Mnaikumbuka nyote. Al-Hujurat, wala askhar qaumun min qaumin asa an yakunu khairan min wala nisa'un min nisa'in asa an yakunna khairan minhunna. Wa qawlu azza wa jalla, na kauli yake Mwenyezi Mungu aliposema fa in khiftum alla ta'dilu fa in khiftum alla yuqima hududallahi fala junaha alayhima fi maftadat bi. Suratul Baqara hiyo ambayo ni sura pili aya 229 inazungumzia habari za khulu. Inazungumzia habari za nini? Khulu. Na tukumbushane tu katika fiqh, maana watu wengine fiqh wanaisahau kidogo. Katika kutoka kwenye ndoa ziko njia nyingi za kutoka kwenye ndoa, lakini njia maarufu ya kutoka kwenye ndoa kwa mwanamume ni talaka. Sasa mwanamume anasema mimi sitaki tena kuendelea na ndoa hii, anatoa nini? Talaka, anatoka kwenye ndoa. Lakini mwanamke anatoka kwenye ndoa naye akiwa hataki kuendelea na ndoa hiyo, lakini kwa kitu kinaitwa khulu, kujivua, kwamba mimi sitaki tena kuendelea na ndoa hii. Lakini kwa mwanamke atalazimishwa alipe mahari au gharama. Wakati mwingine inakuja gharama tu, si lazima mahari, kwa sababu kuna mambo mengi. Wakati mwingine unaweza kumchukua mwanamke alafu ukamsomesha mpaka chuo kikuu, akawa na degree 1, 2 mpaka 3, akakuzidi wewe, alafu ndo akapata mshefa huko chuo kikuu, wewe mburumatari huku, akawa hakutaki tena. Tena hizo kesi ninazo nyingi. Kwa mwanamume kamsomesha mke wake kwa bidii kweli kweli, alipopata elimu ya juu akamwona yule hafai tena, yule mume aliyemsomesha ndio hafai. Siwezi, actually siwezi kukaa na mtu ignorant, eh? Illiterate, you see, you know, eh? I cannot stay with an illiterate person, you see. Tayari wewe ushakuwa illiterate, yani hujasoma, jahili, ummiyina la ya'lamuna alkitab. Umeona mambo hayo? Anakuja namna kama hiyo, unaambia lakini gharama zangu, unaanza You will be paid your cost. Utalipwa gharama zako. Sema gharama gani kwani wewe umetumia? Na kuna mshefa huko tena pengine anamwaga tu mpunga, Mali za kifisadi anamimina tu. Kwa hivyo unakuja kuhesabu mahari, unahesabu na gharama za kumsomesha. Tena kwa wakati huu, sio kwa wakati ule. Ile mahari nayo unakwenda benki kupiga hesabu, miaka 10 iliyopita milioni 1 ilikuwa sawa sawa na shilingi ngapi kwa leo? Shenzi type. Unamletea na receipt ya benki hasa katika valuation kwamba kama nilipa mahari milioni 1 sasa hivi ni sawa na milioni 3, kama zilikuwa milioni 5 sasa hivi ni 15 hizi. Plus na hizi za kukusomesha chuo kikuu na nyingine nyingine za matibabu ya ovyo na nini na marangi ya mdomo na hivi pa unamrudi. Si kama mbwai mbwai wamesema tu Tanga, ubaya ubaya tu.